Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa Ipole, kijiji cha Ipole ndiko alikozaliwa na ndiko alikozikwa shujaa wa Tanzania Balozi Christopher Kasanga Tumbo. Ipole wametuambia wanakijiji watatu wa Ipole walikamatwa na watu wa hifadhi wakachomwa moto wakiwa hai. Tumekwenda kata ya Tutuo. Kata ya Tutuo iko wilaya ya Sikonge. Tutuo tumeambiwa wananchi watano wa Tutuo walikamatwa na askari wa hifadhi, hifadhi ya Ugala, wakapigwa risasi. Mmoja hajulikani alipo mpaka sasa. Wakatuambia zaidi ya watu 10 wa kijiji chao cha Tutuo peke yake hawajulikani walipo kwa sababu ya askari wa hifadhi. Tumekwenda mahali Sikonge, Sikonge mjini. Wametuambia wananchi wa Sikonge mjini kuna mahali walivamiwa kambi ya wafugaji, watu wazima wakakimbia, watoto walikuwa ndani ya nyumba, askari wa hifadhi wakachoma moto zile kambi, watoto wakafia mle. Mambo yanayozungumzwa na wananchi kuhusiana na hifadhi yanatisha. Wananchi wamepigwa risasi na kujeruhiwa, mifugo imeuawa kwa risasi, mingine imetaifishwa na kupigwa minada na askari wa hifadhi. Wananchi wanapata mateso ambayo huwezi ukayasimulia ukayaamini katika nchi inayojiita huru. Wananchi wananyang'anywa mazao yao, yanasubiriwa yaive, wakati wa kuvuna wananyang'anywa, mengine yanakatwakatwa yakiwa shambani. Tumekwenda Mpanda vijijini, kata ya Mwamkulu, wametuambia wamelima mpunga karibu na hifadhi ya Katavi, sio ndani ya hifadhi. Wakati wa kuvuna wamekwenda wamekuta askari wa TANAPA wamezunguka mashamba yao kwa bunduki, wanazuia wananchi wavune mpunga wao. Watu wengine ambao wakulima ndio wanaovuna. Matendo ya nchi hii, matendo ya serikali hii, matendo ya TANAPA, TAWA na TFS wa misitu kwa wananchi wa kanda ya magharibi yanatisha, yanatisha. Askari wanayafahamu, mpaka DCI Ramadhani Kingai alishakuja walipochomwa moto wale watoto. Polisi wanayafahamu, vyombo vya habari vinayafahamu, lakini wanaogopa kusema kwa sababu UMAGUFULI haujaisha nchi hii. Hali iko hivyo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kigoma. Tumefanya mikutano mingi sana Kigoma. Kila mahali kilio ni hifadhi. Hifadhi, hifadhi zinatuua. Hifadhi zinatuangamiza. Hili janga la hifadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, linahitaji tuliwekee msimamo kama chama. Na msimamo wetu na upendekeza mbele ya mkutano huu, msimamo wetu Mheshimiwa Mwenyekiti, na tutaendelea kuujadili. Msimamo wetu uwe taasisi zinazoua wananchi wasiokuwa na hatia zinapaswa kuvunjwa, kuvunjiliwa mbali. Tuanze utaratibu mpya wa hifadhi ya mali asili zetu. Inawezekana. Matatizo ya aina hii yalikuwepo wakati wa Kenya ya Jomo Kenyatta na ya Daniel Arap Moi. Watu walikuwa wanateswa hivi hivi. Ikafikia hatua wananchi wakawa wanaweka maji wanakokunywa wanyamapori sumu. Wanasema wanyamapori hawa ndio sababu ya kukandamizwa kwetu. Wakenya wamepata akili. Mali asili za wanyama na misitu zimewekwa kwenye mamlaka ya county government, zimewekwa kwenye mamlaka ya wananchi. Wakati wa kiangazi wafugaji wanaruhusiwa kwenda kufuga, kuchunga ng'ombe wao kwenye national park.
Ng'ombe wanakula majani sawa na nani? Nyati na wanyama wengine wanaokula majani. Inakuwaje ng'ombe wasababishe uharibifu wa mazingira, nyati wasisababishe uharibifu wa mazingira, au pundamilia au nyumbu? Kwa tunahitaji aina mpya ya uhifadhi isiyohitaji bunduki, isiyohitaji kuua binadamu ili kulinda wanyama. Haiwezekani uhifadhi mpya ukaendana sambamba na uwepo wa TANAPA au TAWA au TFS. Tunahitaji aina mpya ya uhifadhi ili kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi yanawekwa mbele. Haiwezekani na haielezeki watu wakauawa ili kulinda wanyama. Haiwezekani. Hilo janga la kwanza. Janga la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, janga la pili la kanda ya magharibi ni janga la uraia. Janga la uraia. Janga la Utanzania wetu. Ukiwa mkoa wa Kigoma au mkoa wa Katavi au mkoa huu wa Tabora, uwezekano wa kuambiwa wewe sio raia, huna haki yoyote kwa sababu sio raia, uwezekano huu ni mkubwa sana. Katavi, Kigoma, hasa hasa Kigoma, maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya wananchi wamenyimwa vitambulisho vya taifa kwa sababu sio raia. Ukiambiwa ukitaka kupatiwa kitambulisho cha uraia, onyesha kadi ya CCM. Kama huna kadi ya CCM, wewe sio raia. Kama huna kadi ya CCM, wewe hupati pesa ya TASAF. Kama huna kadi ya CCM, unaweza ukanyang'anywa ardhi yako, ukanyang'anywa mifugo yako. Ukipiga kelele unaambiwa wewe Mrundi au Mkongomani, wewe sio Mtanzania. Kila mahali mateso ya wananchi kwa sababu ya Utanzania wao kuhojiwa na mamlaka za serikali ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mikoa hii kanda ya magharibi imepokea wakimbizi kutoka Burundi na Kongo au Rwanda kwa miaka mingi sana. Mikoa hii ya kanda ya magharibi imepokea wakimbizi wengi wa Burundi tangu mwaka 72. Wevu ya kwanza ya wakimbizi ilipokimbilia maeneo haya kwa sababu ya vurugu za Burundi. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kuna makambi yanayoitwa ya wakimbizi katika hii kanda ya magharibi yafuatayo. Mkoa huu wa Kigoma, mkoa huu wa Tabora, samahani. Mkoa huu wa Tabora, jimbo la uchaguzi la Ulyankulu lina kambi Milambo, ina watu 36,306. Kambi ya Mkindo ina watu 29,582. Kambi ya Igombe Nkulu ina watu 30,376. Jumla ya Ulyankulu peke yake watu wanaoishi katika kambi za wakimbizi wako 96,264. Hizi takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatokana na sensa ya mwaka jana, nimepata nakala yake hii hapa. Ukienda mkoa wa Katavi kuna kambi nne. Kambi ya Mishamo watu 13,723. Kambi ya Ilangu watu 15,117. Ipwaga 15,090 na kambi ya Katumba watu 35,018. Jumla ya wakimbizi walioko mkoa wa Katavi, majimbo ya Nsimbo Na Mpanda vijijini ni 78,948. Kwa jumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mikoa ya Katavi na Tabora ina jumla ya wakazi wa kwenye hayo makambi ya wakimbizi 175,212 kwa mujibu wa takwimu hizi za sensa. Sasa ndugu zangu wa Tabora, sheria za kimataifa zinazohusu wakimbizi zinasema hakuna mkimbizi wa kudumu. Hakuna mtu ambaye atakuwa mkimbizi wa kudumu. Sheria hizo zinasema mkimbizi, ukikimbia nchi yako ukapokelewa nchi ya pili, utakaa hapo kwa miaka 5. Baada ya hapo, hiyo nchi iliyokupokea lazima ikupe uraia, au kama haiko tayari kukupa uraia, ikupeleke nchi nyingine ya tatu, au ikurudishe ulikokimbia nchini kwenu ukiwa tayari kurudi kwenu. Mwaka 2014, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais Kikwete na serikali yake walitoa uraia kwa watu 162,000 wa makambi haya. 162,000. Wapo bado watu, kwa taarifa ambazo nimezipata, wako takriban watu 42,000. Wengi wao walikuja tangu mwaka 72 wakiwa watoto wadogo, wameoa, wamezaa au wameolewa, wakazaa, waliowazaa wameoa, wakaolewa, wakazaa. Third generation bado ni wakimbizi. Miaka 51 bado ni wakimbizi. Taifa zinasema wewe wakimbizi kwa miaka 5. Sasa cha ajabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kambi zote hizi nilizozisema zinazoitwa kambi za wakimbizi, hawa watu wanapiga kura. Walipiga kura mwaka 2015, wamepiga kura mwaka 2020. Isipokuwa kama wewe sio CCM, ni marufuku kwenda kufanya mikutano kwenye hizi kambi. Ndio maana tumeandikiwa barua ambayo nataka niwasomee.
Wote Chadema.
Imeandikiwa barua imeandikwa na mkuu wa polisi wa wilaya ya Kaliua. Iliandikwa siku 3 zilizopita. Yahusu mikutano ya hadhara kwenye majimbo mawili, jimbo la Kaliua na jimbo la Ulyankulu, kwa kata tofauti na vijiji tofauti, kuanzia tarehe 27 na tarehe 28 mwezi wa 5. Barua hii inasema, baada ya utangulizi, inasema ofisi yangu inapenda kukutaarifu kwamba huruhusiwi kufanya mkutano wa hadhara katika kata ya Milambo, kijiji cha Kasu VETA, kwani eneo hilo ni eneo la makazi ya wakimbizi na hairuhusiwi kufanyika shughuli zozote za kisiasa kwa mujibu wa sheria ya wakimbizi sura namba 37 ya mwaka 98. Katika maeneo mengine tajwa katika barua yako, ratiba ya mikutano iendelee kama kawaida. Hayo makambi yamebinafsishwa na CCM. Wakati wa uchaguzi wa 2020 wagombea wa CCM walifanya kampeni ndani mle na kulikuwa na vituo vya kupigia kura vingi. Ndiko CCM inakopatia kura za wizi, kwa sababu ukiwa Chadema au ACT au chama kingine si ruhusa kwenda kufanya kampeni mle. Haya maeneo yapo kwenye orodha ya vijiji vilivyoandikishwa na TAMISEMI. Ndio maana wanapiga kura. Ajabu, wanapiga kura ya mbunge na ya rais, ya udiwani hakuna, mwenyekiti wa kijiji hapana, mwenyekiti wa kitongoji hapana. Watu hao wanateuliwa na mtu anaitwa mkuu wa makazi. Kwa sheria ipi? Kwa sheria ipi inayoruhusu mkuu wa makazi Kuchagua viongozi wa vijiji vilivyoandikishwa na serikali, lakini yanawekwa watu tukienda sisi watu wanatishwa kwamba watanyang'anywa uraia. Uraia wao unawekwa rehani na CCM. Kwa janga la uraia katika hii mikoa mitatu ni kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na janga la uraia haliishii kwenye hii mikoa mitatu tu, liko kwenye mikoa yote ya mipakani ya nchi hii. Ukienda Kagera hali ni hivyo hivyo, ukienda mkoa wa Mara hali ni hivyo hivyo, ukienda Arusha ukiwa Masai ukahoji kwa nini mnatunyang'anya ardhi, unaambiwa toka hapa, we ni Mkenya. Tunduma ukichukua kadi ya Chadema unataka kugombea nafasi ya uongozi, utaambiwa ondoka hapa, wewe ni Mzambia au Malawi. Na sisi siku nyingi wataanza kuambia watu wa Mtwara ni wa Makonde wa Msumbiji. Swala la uraia linahitaji kutatuliwa na katiba mpya. Lisipotatuliwa, masuala haya huwa yanaleta vita. Mobutu alipinduliwa na Banyamulenge. Banyamulenge, Ivory Coast ilienda vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya watu waliotokea kaskazini ambao wazazi wao walihamia kama manamba. Masuala ya uraia si masuala ya kuchezewa namna hii, na hilo linahusu vile vile Watanzania kwa maelfu walioko nje ya nchi ambao kwa sababu ya kutafuta maisha aidha wamepata uraia wa hizo nchi waliko au wamezaa watoto huko. Wote hawa ni damu ya Tanzania, ni damu yetu. Uraia wao unahitaji kulindwa. Katiba mpya itatatua matatizo yote ya uraia ili kila mtu tuliyemkaribisha kama mkimbizi au aliyekuja akanatafuta maisha akalowea hapa, wote wapate uraia, tujenge nchi moja. Janga la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti.